Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Daktari Samoei Ruto, members of Parliament ambao wako hapa, also MCAs ambao huko, wa jua kali wenzangu ambao wako hapa, pia naye viongozi ambao wametoka sekta ya jua kali zote, hamjambo. Yangu leo haitakuwa mengi, itakuwa fupi sana. Kwanza nashukuru Rais through Super Senator Jalas ambaye amefanya tufike hapa wakiwa na MCA Jalas. Jambo muhimu ambayo nataka tuambie bwana Jua Kali, hii ndiyo mara ya kwanza Jua Kali yote Nairobi kufika hapa kupatiwa nafasi kama hii. Kitu ambayo nataka tuambie rais, sisi wana Jua Kali ambao siku hizi tunajiita engineers kwa sababu tumejenga affordable housing, tumejenga magari ambayo siku hizi zinatembea barabara hapa watu wanaona. Ningesema hivi, tunasema ni asanti kwa nafasi ambayo umetupatia kufanya kazi kwa affordable housing ambao tumejenga vitu vizuri ambayo inaonekana Kenya mzima. Kwa niaba ya Jua Kali yote Nairobi nasema ni asante. Leo sitasema mengi, nitasema machache kabisa. Jambo la kwanza, Your Excellency, nasikia watu wanasema ati oh, two term. Wengine wanasema ati kesho utatembea barabara. Lakini kulingana na ujuzi yangu kidogo, mimi mwana Jua Kali na pia naye hata mwaka ile niko naye, inanionyesha kitu moja. Kutoka Eldoret North mpaka leo kiti gani amewahi kushindwa? Munionyeshe. Kutoka Eldoret North mpaka leo hakuna kitu amewahi kushinda. Kwa hivyo hata hizi ni mboga. Your Excellency, sitaongea mengi, nitaenda kwa maneno ya Kamkunji Jua Kali. Chairman yangu hakufika kwa sababu ako na mwili baridi kidogo, lakini tuko na proposal tuliandika, tulipeana through Super Senator Bwana Jalas. Sitaongea yale iko ndani yote, lakini nitaongea tu maneno mawili. Mawili ni hii. Sisi kama Jua Kali Kamkunji tuko zaidi ya watu 7,800. Tungeomba tu maneno moja utufanyie. Ya kwanza, tunaomba ya kwamba through office yako tupate 33 sita isaidie hiyo watu kuenda kufanya kazi hapa na pale. Ya pili, na nitoke hapa, ya pili ni hii, Your Excellency. Tunafanya kazi ya affordable housing Nairobi, na sio Nairobi peke yake, Kenya mzima. Pale popote ambapo tunafanya kazi, kitu ile tunataka kutoka kwako utusaidie kama Kamkunji Jua Kali ni transformer. Bila transformer mzuri kufanya ile kazi ya welding na kuchoma madirisha na mlango, hatuwezi. Kwa hivyo tunataka transformer moja mpya ili tusaidie kazi ya affordable iendee mzuri. Ulisikia Super Senator akisema hapa kazi inaendelea, Bomas of Kenya inaendelea Shauri Moyo. Bila transformer mzuri hatuna njia, Your Excellency. Hiyo tu ndio maombi yetu kama Kamkunji Jua Kali. Hizo mbili zingine iko kwa proposal.
Asante sana chairman. Salimia rais. Nataka kumuita James Afulo kutoka Wilson Airport Garage. Kidogo.
Nairobi oye! Lang'ata oye! Asanteni sana. Kwanza kabisa nataka nishukuru Mheshimiwa Rais kupea watu wa Jua Kali heshima kufika hapa State House siku ya leo. Mheshimiwa Rais, nataka nishukuru tena wakati ulikuja Lang'ata tuliweza kuomba shades Lang'ata na ulitupea shades, na watu wa Nairobi West walijengewa shades, ingawa hazijatosha, lakini tuko na shades. Shukran sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Lang'ata as a whole tuko na shida ya workplace. Hatuna mahali ya kufanya kazi vizuri. Lang'ata tumekuwa tukisumbuliwa kila mara kwa mara kwa mahali ya kufanya kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tungeomba kwa heshima utusaidie kupata workplace, sababu sisi watu wa jua kali tumesahaulika. Tumekuwa tukisumbuliwa, tunapata mahali, tunahamishwa, tunabomolewa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba workplace na tupate na barua ili tufanye kazi bila wasiwasi. Vile vile Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa jua kali tuko na wanafunzi tunaletewa kwa jua kali, tunawafunza kazi, lakini hatuna vifaa za kufanya kazi za kutosha. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa heshima utusaidie kama sisi watu wa jua kali, sababu sisi pia tuko na mzigo kama watu wa jua kali ya kufanya. Mheshimiwa Rais, pale Nairobi West ama Wilson tuko na CBOs tumefungua ya kusaidia wanajua kali, na kuomba kwa heshima kama sisi watu wa Lang'ata ama Nairobi West utusaidie kuboost hizi ma CBOs, sababu hizi CBOs tumefungua kusaidia wanajua kali, watoto wetu wasome, ile wakipata shida yoyote unakuja hapo unapata vile unaweza saidika. Ni hayo tu Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana na ubarikiwe sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Kutoka Grogan, Bwana Frederick. Frederick wa Grogan, karibu.
Wana Grogan oye! Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama wana Grogan, leo tumekunywa chai Singapore. Nadhani tukudhani kama tutafika hapa, lakini tumefika. Ile changamoto tuko nayo Grogan ni maendeleo. Maendeleo inaendelea, mto inatengenezwa. Tulikuwa na wasiwasi juu ya mto, lakini tuliona tumeshughulikiwa, tukaambiwa inatengenezwa 150 meters, tunaacha tufanye kazi. But saa hii nataka Mheshimiwa Rais uzidishe, wasitutoe juu hatuna mahali pa kwenda kwa sasa. Wakae na sisi, tuwapatie nafasi juu maendeleo lazima iendelee, na pia sisi lazima tufanye kazi. Hapo tu, thank you.
Asante sana Bwana Frederick, ameomba wasikimbizwe. Kutoka Adams Arcade, Bwana Dominic wa Adams Arcade.
Asanti sana. Kwa majina ni Dominic Okoth Onyach, ni chairman wa hapa Adams Arcade Jua Kali. Kwa majina ni Dominic Okoth Onyach kutoka Adams Arcade hapa, chairman wa hapo Jua Kali. Tunashukuru sana Bwana Rais kwa ile kazi nzuri ambayo umefanya hapa Adams. Tunajua kuna ujenzi inataka kuendelea hapo ya soko na nafasi yetu ya kazi, tunajua mtatushughulikia wakati ambao tutakuwa tunaendelea na kazi hapo. Ingine tena, mimi kama mwana jua kali, chairman hapo wa jua kali, mimi ndio mwalimu wa practical wa Kibra Technical. Wale wanafunzi ambao wako pale, wakitoka pale, mimi ndo nawakaribisha kwa workshop. Ninawafunza vile tunatengeneza magari kwenye garage, tunapiga jack wapi, engine ni gani na radiator ni gani na kila kitu. Hapo changamoto yetu ni kuwa tools zetu tunapoteza na zingine zinaharibika. Wakati ule utakuwa una shughuli, tuangalia tukumbuke kwa toolbox na sehemu hiyo ya kazi. Asanteni sana kwa hayo.
Wa mwisho ni Bwana Vincent kutoka Jamhuri. Vincent wa Jamhuri, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Vincent Onyango Undiege, chairman wa Jamhuri Jua Kali Garage. Siku yetu ya leo wanajamhuri wameshukuru sana, hakuna rais amewahi wakilisha hapa Ikulu. Wamenituma niambie Mheshimiwa Rais, term ni mbili. Term ni ngapi?
Mheshimiwa Rais, wanajamhuri wamenituma ya pili ni kuombe. Kwa miaka 10 wamekuwa wakifanya kazi na pesa yao inaisha kwa kesi kotini, kwa sababu wamevamiwa na watapeli wale wanawasumbua mahali pa kufanya kazi. Wameomba waingilie kama baba yao, rais yao, uwasaidie. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, wamesema hawana vifaa vya kazi ili waendelee kujenga Kenya pamoja na rais. Asante sana, asanteni sana wanajamhuri. Mungu awabariki.
Asante sana timu ya Jamhuri.